Yes, mabibi na mabwana, kwa mara ya kwanza na siku nyingine tena, assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana, kwa wale ndugu zangu wa Kristu, naomba tumsifu Yesu Kristo. Siku ya kwanza na mara nyingine tena, anayeongea hapa si mwingine ni yule yule daktari dalali wenu, Dalali Hakwea Hakwea. Napatikana TikTok, napatikana Instagram, napatikana Facebook, channel YouTube ziko mbili. Siku ya kwanza na mara ya kwanza tena, nyumba hii hapa nakuletea, ndo kwanza naingiza sokoni siku ya leo. Nyumba hii hapa inamiliki vyumba vinne vya kulala. Chumba kimoja ni master, ina fremu ya biashara, ina dining room, ina sitting room, jiko ndani, ina toilet ya ndani, ina toilet ya nje ambayo ni public toilet za kwa ajili ya wageni. Nyumba hii inaleta kwa thamani ya shilingi milioni 70 pesa za Tanzania. Kumbuka pesa hiyo dalali, sina mamlaka ya kufanya mazungumzo na mteja. Wewe mteja moja kwa moja, kama umependa nyumba njoo ukae chini na mwenye mali. Utakapokutana na mwenye mali ukawa umekagua nyumba umependa, mtafanya mazungumzo. Kazi yangu mimi ni kukutangazia nyumba ambayo ni bei elekezi nimepewa na mwenye mali. Bei ni milioni 70 pesa za Tanzania. Kumbuka service charge ni shilingi 30,000. Kuonana na mimi Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Kumbuka bei mtakao kuja kukupatana na mwenye mali, bei mtakao kuwa mmekubaliana. Kumbuka kuna 5%. Wewe ndugu mteja unayenunua utatoa 5% kwa ajili ya dalali Hakwea Hakwea. Kumbuka sina mamlaka wala sina mapatano na tajiri anayeuza kwa ajili ya kunipa pesa. Pesa unatoa wewe tajiri ambaye unayenunua. Kwa unavyokuja kupatana, njoo patane vizuri kulinda maslahi ya dalali wako. Nyumba hii hapa inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo la Mbagala. Hapa naongea nikiwa ni kata ya Chamazi, mtaa wa Dovya. Hii nyumba bana inapatikana kwa Mzala stendi kabisa, zinapoishia gari zinazotoka Mbagala moja kwa moja unakuja mpaka kwa Mzala stendi na zoom stendi ile pale unaiona hapo mbele, unapoona kwenye mtu alovaa t-shirt ya namba 16 ambayo ndo stendi unapoiona zinapoishia gari za inapopita hiyo Town ambayo imebeba mitungi ya gesi, hapo ndio stendi kwenyewe ambao ni gari ukipanda moja kwa moja mpaka Mbagala. Ukija kutoka Mbagala ukishuka hapo unakuja kwenye nyumba moja kwa moja, haina haja tena kuchukua daladala. Hii nyumba kutoka Chamazi stendi, Chamazi Magengeni pale ni kilomita 3 kufika kwenye hii nyumba, eza kilomita 3, kilomita 2.5. Nyumba hii inauzwa shilingi milioni 70 pesa za Tanzania. Mazungumzo yanafanyika kati ya muuzaji na mwenye mali. Niko mazingira ya nje, tukishamaliza nje kisha baadaye tutakwenda zetu ndani ukapata kuona jinsi nyumba ilivyojengwa. Bado ni mazingira ya nje kama unavyoona mteja wangu, mdau wangu, nyumba inauzwa milioni 70. Mazungumzo mezani kati ya mwenye nyumba na mwenye mali. Nyumba ina vyumba vinne. Nyumba inaletwa kwako na dalali, Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Napatikana Facebook jina Dalali Hakwea Hakwea, napatikana pale TikTok jina Dalali Hakwea Hakwea, napatikana pale Instagram jina Dalali Hakwea Hakwea, channel YouTube napatikana jina Dalali Hakwea Hakwea. Namba za simu za Dalali Hakwea ni 0765 50 70 40, 0713 96 62 96, 0787 96 62 96. Haya ndo mazingira yetu kama unavyoona, mazingira ya stand pale kama unavyoona. Nyumba iko mahali pazuri kabisa kama unavyoona mdau wangu. Nyumba iko mazingira ambayo ni mazuri. Ukigeuka hivi na kuonesha mazingira haya hapa kama unavyoona. Tumesha maliza mazingira ya nje, sasa tuenze tu ndani moja kwa moja ukapate kuona. Kumbuka nyumba ujenzi bado unaendelea. Ujenzi bado unaendelea. Unakabidhiwa nyumba ikiwa imekwisha moja kwa moja kabisa. Kazi yako ni kuja kudeki au mpaka kudeki utadekiwa, unaingia na vyumba vyako na vyombo vyako tu ndani. Mazingira ndio haya, nyumba yetu na parking ya gari mbili kama unavyoona. Kama gari yako ni kubwa basi gari ni moja. Frame ya biashara ile kule. Kule kuna choo cha nje kama unavyoona. Tutaingilia hapa ndani ambapo ni sitting room, ila kwa sasa tupitie upande huu wa huko kama unavyoona mteja wangu. Kumbuka nyumba ujenzi bado unaendelea. Hapa ni jikoni kama unavyoona. Jiko letu safi kabisa ili hapa kama unavyoona mdau wangu. Jiko hili safi, bei ni milioni 70, mazungumzo mezani kati ya mwenye nyumba na mwenye mali. Hii hapa ni dining. Kama unavyoona dining kubwa kabisa mdau wangu. Dining yetu ina mazingira mazuri, ni kubwa kwa wastani kusema kweli. Dining ni kubwa.
Sitting room ni ile kule, mdau wangu, mteja wangu, kama unavyoiona. Bei ya nyumba milioni 70. Njoo kutane na mwenye mali mfanye mazungumzo. Chini hapo mimi sina mamlaka ya kufanya mazungumzo. Njoo kague nyumba, ukiwa umependa nyumba utakaa chini na mwenye mali mtafanya mazungumzo. Kumbuka bei mtakokuwa mmekubaliana, mtakopatana, kumbuka kuna 5% ya dalali Hakwea Hakwea. Kuna 5% bei mtakayokuwa mmekubaliana na mwenye mali. Wewe ndugu mteja mnunuzi utatoa 5% kwa ajili ya dalali wako Hakwea Hakwea. Na unapokuja kupatana, jitahidi kupatana kulinda maslahi ya dalali wako Hakwea Hakwea. Chumba chetu cha kwanza hichi hapa. Chumba kikubwa kabisa kama unavyoona mdau wangu. Chumba chetu cha kwanza hichi hapa, chumba kikubwa, chumba kizuri. Tukiachana na chumba chetu cha kwanza, tunakuja chumba chetu cha pili ni hiki hapa. Chumba cha pili hiki hapa kizuri kabisa, kina mazingira mazuri, bonge la jumba hili hapa, chumba hichi hapa kizuri kabisa. Bei ni milioni 70. Napatikana TikTok kwa jina la Dalali Hakwea Hakwea, napatikana pale Instagram kwa jina la Dalali Hakwea Hakwea. Unavyoona mazingira ndo haya hapa. Pale channel YouTube jina ni Dalali Hakwea Hakwea. Choo chetu cha nje cha ndani hichi hapa ambao ni toilet public kama unavyoiona, toilet public hiyo hapo kubwa kabisa. Chumba chetu cha tatu hichi huku, vyumba vyote ni vikubwa. Chumba chetu cha tatu kama unavyokiona mdau wangu, mazingira ni mazuri kwa wastani kusema kweli. Ukiachana na chumba cha tatu, twende kwenye master bedroom ambao ni chumba kikubwa cha baba mwenye nyumba, hiki hapa kama unavyoona master bedroom hii hapa, chumba kikubwa. Bei ni milioni 70. Usiogope bei, njoo pambane na mwenye mali, bei mtapunguziana. Njoo pambane na mwenye mali, bei mtapunguziana. Ameanza milioni 70, usiogope bei, mazungumzo ni mezani. Twende tukamalize video yetu nje. Asante mdau wangu. Haya ndo mazingira yetu kama unavyoona. Nyumba iko safi, nyumba iko sawa kabisa, mteja wangu, mdau wangu. Choo chetu cha nje hichi hapa ambao ni toilet public, na ya ndani tayari imeshaonekana. Kumbuka nyumba ujenzi bado unaendelea, nyumba ujenzi bado unaendelea. Asante.